Shuleni kuzungumzia swala ambalo kama mwenyeji wangu walivyonitambulisha la maadili. Naomba ndugu zangu Waislamu mnisikilize kwa makini sana. Pemba ambapo ndipo tulipo, hali ni mbaya sana, kwa sababu nimeshapita katika sehemu mbalimbali kuzungumza na ndugu zangu Waislamu kuhusiana na swala la mporomoko wa maadili, na kwa kweli hali ni mbaya sana. Na kama mnavyoniona, nimekuja hapa kuzungumza mambo machache. Kuna watu wanajua zaidi ya ninavyojua, lakini naomba mpoteze muda wenu mchache mnisikilize. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Sura Al-Kahfi aya ya 55 anasema, bana billahi minash shaitani rajim, anamwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadhakir ya Muhammad fa inna dhikra tanfa'ul mu'minuna. Na mimi hapa nakuja kukumbusha, lakini baada ya kumwambia fadhakir, aya iliyofuata ya 56 akamwambia wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'buduni, kwamba sisi hatukuunga hapa ila lengo ni moja tu, hii kwenda mbio kutafuta maisha sawa. Hii sio vipaumbele vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, si katika vipaumbele vyake. Na ndio maana hali imekuwa ni mbaya, kwa sababu nafanya tathmini, nikifika msikitini, kitu cha mwanzo huwa naangalia mahudhurio ya Waislamu katika siku ya Ijumaa, wanakujaje kujaje msikitini. Nimefika hapa, khatibu anapanda kwenye mimbar saa 6:17, safu ya mbele haijajaa hapa. Inna lillahi, saa 6:17 khatibu anapanda kwenye mimbari hii tukufu, safu ya mbele haijajaa. Wakati huu ni miongoni mwa misikiti mikubwa hapa Chake Chake ambayo inatakiwa ijae watu wengi wakati swala ya Ijumaa imeanza kuingia wakati wake. Wakati wa swala ya Ijumaa hauingii wakati khatibu ameshapanda kwenye mimbari. Ni kuonesha kwa kiasi gani tumeitupa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wazazi, sisi hapa ndio masuul na sisi ndio tunauendesha ulimwengu huu katika hii dini ya Kiislamu, sisi ndio wenyewe. Lakini leo kama itakuwa dini ya Allah tumeipa mgongo, tutachungaje maadili? Wazazi, angalieni tulioko msikitini hapa ambao wana umri kuanzia miaka 22 kwenda juu, watafuteni kama mtawaona hapa msikitini tulipo leo siku ya Ijumaa. Waliopo wote hapa ni watu wazima ambao washavuka kuanzia miaka 30 na kwenda juu. Wale vijana tunawategemea waje waishike hii dini yao waendelee nao, hawapo msikitini, 80% hawasali. Na hao ndio wanaotuzunguka, na hao ndio wanaofanya mambo machafu katika mji wa Chake Chake. Hapa mzazi anatoka nyumbani anakuja msikitini, amevalia vizuri, anamdhukuru Allah kutoka nyumbani mpaka anafika msikitini, na anajitahidi kufika msikitini kwa wakati. Lakini naomba niulize swala, yeye kawaacha wangapi watu ambao wako chini yake hawakufika katika msikiti kusali sala? Wakati watu wanafanya ibada siku ya Ijumaa ndio wakati ambao watu wanachuma dhambi, na siku ya Ijumaa inaongoza kwa kufanywa dhambi nyingi, kwa sababu masuala yote machafu yanafanywa wakati watu wakiwa wanashughulika na masuala ya ibada, na wanaofanya machafu ni watoto wetu. Mwenye simu ruksa kuchukua video, kuchukua picha na kushare kwa watu wengine. Watoto wetu ndio ambao sasa kipindi hiki sisi tuko hapa, wao wanafanya matukio kule ya kihalifu. Naomba nitoe ushahidi. Siku moja ya Ijumaa kama leo, nimemaliza kusali pale Madungu, nikaenda pale kituoni, nilikuwa nipo kazini. Nilimkuta mzee mmoja pale amekuja amejaa tope. Nikamuuliza, ame leo hukusali siku ya Ijumaa? Anatokea Chijamjawili. Anasema sikusali Ijumaa ndio maana nimejaa tope. Ulikuweko wapi? Anaambia kila siku ya Ijumaa ndio siku ambayo naibiwa minazini kwangu kule. Minazi yangu najitahidi kule siku za kawaida, nasali kule kule bondeni, nikija kusali siku ya Ijumaa nikirudi nazi zimeshaibiwa. Nikasema Ijumaa ya leo nivunje, nibakie nilinde mali yangu. Nimeamua kubakia shamba. Wakati khatibu anapanda juu ya mimbari, namsikia kwa sababu spika zinasikika mbali. Nikasikia mtu anaanza kuangusha nazi, kwamba yeye kumbe anategea kwa tunasali kule anafanya tukio. Mzee alipoangalia akakuta kuna wawili, mmoja uko juu, mmoja uko chini anaokota. Akapiga simu kijijini kuomba msaada, kwa sababu alijua peke yake hawezi kuwamudu watu wawili.
Alipopata msaada, alipofika pale mtu wa kwake yule wa chini akakimbia, wa juu akabaki. Wakaokota pondo la nazi, wakamleta naye kituoni, wakamleta pale, ameiba nazi. Yule mtoto ni wa Kiislamu, baba yake ni Muislamu, na wakati huo yeye baba alikuwa yuko msikitini, alishindwa kuja na mtoto wake msikitini, yeye anasali, mtoto yuko kule anaiba. Tuna sala hapo tunazozisali kama sisi tunamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapo kuna ibada, na wasee wengi waliopo hapa, hilo ndio la kwao. Bali insanu ala nafsihi basira. Kila